Wanasema inna lillahi wa inna lillahi rajiun, ndio kauli ambayo imetapakaa hapa nyuma ya vilio, huzuni ambazo zimetanda kwenye nyuso za watu. Ni msibani kwa msanii mkongwe na legend wa zamani Spark, ambaye aliburudisha na kuzikonga nyoyo za Watanzania kwa mziki mzuri na wenye ujumbe mzuri kwa jamii ya Kitanzania. Mimi naitwa Bakar Kasim na nyuma ya kamera ni Rich Sanga. Tupo hapa Mbagala Chamazi kukuletea yote yanayojiri hapa msibani. Kaa karibu nasi kwa taarifa zaidi juu ya kifo cha legend huyu na msanii ambaye Watanzania walipata kuburudika kupitia tungo na tenzi zake za sanaa. Kama unavyosikia vilio vya ndugu, marafiki, jamaa juu ya kumpoteza mpendwa wao, kaka yao, mtoto wao, mdogo wao na pengine ni baba yao. Tuseme tu kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watanzania wameumia, jamii inahuzunika juu ya kumpoteza mkongwe huyu. Niseme tu endelea kukaa nasi Rich Media kwa taarifa zaidi. Bwana, tumefika msibani kwa msanii Suleiman Ramazani Mvamba almaarufu Spark, na hapa tupo na mama yake mzazi. Ngoja tukaongee naye, anaonekana katika hali ya machungu. Mama, pole sana.
Asante baba,
Tukwambie pole sana kwa mara nyingine,
nashukuru, asanteni.
kwa maana kupoteza mtoto ni kitu ambacho kinaumiza sana moyo. Tumefika hapa ili kumzungumzia msanii ambaye maarufu kwa jina Spark. Alikuwa ni mtoto wa aina gani mpaka kufariki kwake, na nini haswa kilichosababisha kupatikana kwa mauti yake?
Alikuwa ni mtoto wa pekee katika maisha, kwa sababu alikuwa si mtu mkorofi na wenzie, mpaka mauti yake amemfikia. Sijajua kile alichougua mpaka anakufa, alianguka tu na kufa. Kwa hiyo sikusikia ugonjwa, nilisikia mauti.
Ni mtu ambaye ameanguka ghafla. Huko nyuma hakuwahi kusema kwamba ana hali yoyote inayomfanya ajisikie vibaya.
Hajawahi kuniambia hata siku moja kwamba anasikia nini, zaidi ya kusema labda naumwa na kichwa au mafua.
Spark ameacha watoto wangapi?
Spark ameacha watoto watano, wa kike watatu na wa kiume wawili.
Pole sana.
Nashukuru, asanteni.
Spark ni mtoto wangapi kwako?
Spark ni mtoto wa tatu kwangu kumzaa.
Mtoto wa tatu.
Ndio. Malezi yangu ni alikuwa ni mtoto wa kutii sana. Kila tunachoongea na kusikiliza kwamba mama kaongea nini. Kwa hiyo hakuwa na walakini wa aina yoyote katika maisha yake.
Kwa hiyo mpaka hivi sasa chanzo cha kifo chake haujulikani ugonjwa wote, ni ghafla tu. Vipimo vya madaktari vinasemaje?
Kwa kweli vipimo vya madaktari wameeleza kwamba hakuna tatizo lolote ambalo wameliona. Kwa hiyo ile ilikuwa ni ghafla tu kufa na kuzimika.
Anaacha pengo kwa kiasi gani katika familia akiwa kama baba na akiwa kama mtoto kwako?
Ameacha pengo kubwa sana, kwa sababu ndio mtoto wangu wa kwanza wa kiume kwenye familia yangu. Kwa hiyo kaniachia pengo kubwa sana ambayo sitakujisahau katika maisha yangu. Tunategemea kumpumzisha Jumatano saa 10 na ni Tanga mjini.
Wakati Spark umesema amefariki ghafla, mara ya mwisho kuongea naye ilikuwa ni lini?
Mara ya mwisho kuongea naye ilikuwa ni juzi usiku kuanzia saa 1 mpaka saa 4 usiku. Asubuhi jana ndio nikapigiwa simu ya umauti. Sikuambiwa kwamba ameumwa wala amefanyika nini. Tuliongea tu habari nzuri za kuhusu watoto wake, maendeleo ya shule, basi hakuna kingine. Maana alikuwa ni mtu ambaye anapenda watoto wake wawe na maendeleo ya kusoma, kwa sababu wengine nilikuwa nakaa nao huko kwangu na wengine nao hapa kwake. Kwa hiyo tulikuwa tunajadili kwamba wataendeleaje. Ni hilo tu.
Si tukupe pole sana kwa msiba huu, kwa maana ni msiba wa Tanzania kwa ujumla, ni msiba ambao umeikuta Sanaa ya Tanzania kwa ujumla inaumiza tukiwa kama tumempoteza msanii ambaye ngoma zake tunaishi nazo mpaka leo. Inakuumiza pia wewe kama mzazi kwa kumpoteza mtoto wako, tena jemedari wako wa kwanza kabisa. Si tukwambie pole na Mwenyezi Mungu akuvushe katika kipindi hiki kigumu. Una lipi la kuambia Watanzania katika kufanya msiba huu wa Spark kumpumzisha mahali kwake pema salama? Hapa Dar es Salaam mnaondoka lini?
Tunaondoka leo saa 10 kuelekea Tanga mjini. Msiba kesho tutakapo muda tutakaoingia tutapumzika. Kuzika ni Jumatano saa 10.
Mtu ambaye anatamani kuambatana na msiba, mawasiliano au taratibu zipoje?
Taratibu zake ni kakake wa kwanza ambaye ndio mwanangu mkubwa, yupo anaitwa Alfani Ramadhani Vunde. Nafikiri yuko huko nje kwenye vikao.
Hatuna la kusema zaidi ya kukwambia pole na Mwenyezi Mungu akujalie subra uvuke kipindi hiki kigumu. Ni msiba ambao tumeumia kama Watanzania, mioyo yetu inavuja machozi kwa kumpoteza kijana ambaye inasemekana na inasemwa hakuwa na ubaya wala ukorofi wowote. Aliishi vyema akiwa kama msanii na akiwa kama kijana na akiwa kama baba, mtoto na mume kwa mke wake. Si tukupe pole na tukushukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru sana baba, tuko pamoja wanangu kwenye msiba. Hata nyie limewatoa huko mpaka kuwaleta hapa, ni kwamba limewaumiza.
Samahani mama, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mwana Selemani Mbelwa. Mwana wa Selemani Mbelwa. Asante baba.
96 Link Rich Plus, karibu sana. Tupo na Kidene na hapa tupo msibani kwa kina Spark ambaye tunajua Spark ni msanii wa Bongo Flava ambaye amefanya vizuri kwa namna yake.
Yeah.
Nakuaje bro?
Kama kawaida fresh.
Shwari. Pole na msiba ndugu.
Ah, bwana asante sana, tushapoa tumefika.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu.
Pengine Spark unafahamiana naye toka lini?
Bwana Spark mimi namfahamu muda mrefu kama blaza, ila nilimfahamu zaidi kupitia Tundamani kwa sababu mimi na Tundamani ni marafiki wa karibu sana, ni washikaji sana. Kwa hiyo yes, kuna sometimes nilikuwa naona jinsi gani wanavyokuwa wanakaa pamoja na wakipigiana simu, tunazungumza pamoja na yale tunapanga, unajua mambo ya muziki. Yes, hivyo.
Mara mwisho kuzungumza na Spark ilikuwa ni lini?
Tuseme kwa mara ya mwisho zilikuwa tu tumepanga na Tundamani ili tufanye wimbo pamoja. Tukaongea basi poa Kidene, itabidi tufanye nini, jambo lile linaenda fresh. Umeona? Nafikiri ndo mara ya mwisho tena niongea kwa tulikuwa Tabata kwa Tunda. Yes, tuliongea hivyo, hatukuongea mengi sana kwa sababu tulikuwa tunaongea kwenye simu.
Ilikuwa ni lini labda au muda mrefu?
Tuseme inafika kama mwezi hivi. Inafika kama mwezi.
Ndio. Na pengine msiba umekugusa kwa namna gani ukiwa kama msanii ambaye uko na ukaribu, ulikuwa na ukaribu pia na Spark?
Niseme msiba umenigusa kwa nafasi kubwa sana, umeona, kwa kuamini kwa nafsi za alkatul mauti, kila nafsi itaonja mauti. Inanigusa kwa kiasi kikubwa kwamba nikiamini mwenzetu ametangulia na sisi tutatangulia vile vile. Imenigusa kwa namna nyingine kuona kwamba yani mtu wetu wa karibu sana na mtu mwenye roho mzuri, ndugu yetu ambaye tupo naye karibu kama family, umeona ametangulia, umeona. Unajua kifo kinauma zaidi pale utakapoona umeondokewa na mtu ambaye ni muhimu au unamfahamu kwa namna moja au nyingine. Unafikiri kwamba kama mlivyokuwepo mpo hai mnazungumza hili na lile, inagusa. Kwa hiyo imenigusa sana, sio mimi, tuna wengi ambao wamesikia, ambaye tunamfahamu tabia yake, wema wake, roho yake ilivyo, ni mtu ambaye anaongea na kila mtu vizuri. Kwa hiyo imetugusa sana.
Pengine ni kipi hasa ambacho utakikumbuka kutoka kwa marehemu Spark?
Ni tabia nzuri, tabia njema, ukaribu wa kuongea na kila mtu, urafiki ule wa kweli, yani unaona mtu ana moyo wa ukweli, yani kwamba bwana hivi na hivi na nakusikia Kidene, nakusikia ngoma yako fulani nani hasa. Yani kuna kitu ambacho mimi naanza kwamba ni blaza kafanya muda, lakini alikuwa anakuambia nilisikia kitu fulani kwako na appreciate wakati mnaongea naye. Kwa mimi kwangu mimi nitaenzi sana Tabia yake, moyo wake ulikuwa mwema, umeona, ucheshi wa kuzungumza na kila mtu vizuri hivyo.
Somo lipi ambalo umejifunza kutoka kwa marehemu Spark?
Nidhamu. Nidhamu. Nidhamu ni kitu ambacho kitabakia katika kichwa changu na kitaendelea kuishi kwa kuamini kwamba mimi si chochote. Nidhamu kitabakia sana kichwani.
Ndio. Neno lolote kwa Watanzania pamoja na wasanii wenzako?
Neno moja napenda kuambia kwamba tujitokeze kwa wingi, tuje hapa kumsindikiza mwenzetu na tuendelee kumwombea kwa mema, tuendelee kumwenzi kwa mazuri na tuendelee kumwombea dua huko alipo, Allah mpokee kwa mema yake na mazuri yake. Yes.
Basi shukrani sana ndugu yangu. Pole sana.
Hapo.